Mambo aliyoyaumba Mungu aliyaweka kwenye sheria ya kimya kimya. Sheria tu inaitwa nature. Ya kimya kimya inaitwa nature. Haina maneno, inakuelewesha tu kwa kuangalia. Tunaijua bila kusoma kiasi chake. Kuna filamu moja nilipenda sana kuiangalia ya Wayahudi. Basi baba binti zake walipokuwa wanaolewa hivi, hakufurahi sana kwa sababu aliolewa huyu na mtu maskini. Hakufurahi kwa sababu hiyo tu kwamba ni maskini huyu, lakini anasema wamependana basi. Mwingine tena akaolewa, hakupenda pia. Sasa akaolewa na mtu ambaye sio wa dini yake kabisa. Kwa hiyo alikataa kukubali, akakumbushia maandiko matakatifu, akasema Mungu ameumba hiyo nature na nature inajieleza, inajieleza yenyewe, haina maneno, haina sauti, inajieleza tu. Kwenye ndoa kila mmoja atamchukua wa aina yake, aina ile ile. Kama ni binadamu unachukua binadamu, kama ni nini unachukua hicho. Anasema kwa mfano hiyo nature, kunguru hawezi kuoa sato, yeye ni ndege, hawezi kuoa sato wa majini. Akasema wakitaka kujenga nyumba watajenga wapi? Hewani au majini? Wakijenga hewani samaki anakufa, wakijenga majini kunguru anakufa. Ndio nature hiyo, nature. Sasa nature shuleni wametupatia masomo hayo, physics, chemistry, biology. Hayo masomo kadri unavyopanda kusoma yanabadilika majina mpaka unafika wakati mwingine hata hujui sasa hili ni somo gani. Unaanzia biology ukimaliza shule za msingi. Kabla ya hapo inaitwa tu elimu ya viumbe. Toka pale inakuwa biology mpaka form 4. Ukitoka pale inakuwa botany na zoology. Ukitoka pale inakuwa virology and one celled animals. Ukitoka pale hata hujui sasa hii sasa ni chemistry au ni physics. Lakini kimsingi ni physics, chemistry, biology. Utatoka kwenye physics, utaenda kwenye electricity, utaenda kwenye electronics, utaenda kwenye radio, kwenye television. Nature. Unatumia tu hiyo aliyoumba Mungu, unaitengeneza na wewe kwa matumizi ya kiakili yenu nyinyi binadamu. Nature. Sasa dhambi ni kwenda tofauti na hiyo nature. Yaani ujue tu wakati mwingine tunaiweka dini ina kama inatutia kiwingu fulani, lakini haya ni mapana ya nature. Hata dini inakuja humo, lakini ni mapana ya nature. Ukikosea nature, umeingia kwenye uharibifu. Ukiona maji kwa mfano yanatoka chini yanapanda juu, sio kama mvuke, maji mazima mazima yanapanda juu, ujue kuna pampu. Hayawezi kupanda, sio nature. Sasa Mungu akatusaidia hiyo nature, pamoja na kwamba tunaweza kuigundua kama alivyosema katika Warumi. Paulo alisema kwamba hata wale wapagani wanajidai hawamjui Mungu, wanamjua kwa nature. Hawana kisingizio cha kukwepa hukumu 100%, hawana. Lakini Mungu alitusaidia akatuwekea sheria ya maandiko au maelezo Kufafanua na kuweka sheria katika namba, sheria namba 1, namba 2. Hiyo sasa amechukua kutoka hiyo kubwa zaidi ya nature akaiweka katika kutufafanulia tujue kwa hakika tamko ni hili. Kwa hiyo ndio hiyo. Kwa mfano amri za Mungu au Torati. Ni Mungu ametamka. Tena ni vizuri kusema Mungu ametamka. Kusema ameagiza sawa, lakini zaidi kwamba ametamka. Kwa sababu hakukulazimisha kijinga kijinga. Anaposema kwa mfano usiibe, sio kwamba nakuamrisha wewe usiibe, ni vibaya kuiba. Maana yake ni hiyo tu, ni vibaya kuiba. Usiue, ni vibaya kuua. Basi kwa hiyo utakuta dhambi inahusika pia na nature na amri. Amri zimeandikwa, zimetamkwa, nature iko kimya kimya, lakini nayo ni kama amri, ila amri zimetolewa kule zikawekwa, uzijue kwa hakika. Usiende kigizagiza hivi, ujue kabisa kwamba kumbe ni hivi. Ukitaka kuzifafanua, utazifafanua, utakuta hizo amri ni mambo hayo hayo ya nature. Kuna ongezeko katika amri. Kuna swala sasa la utashi. Lazima uwe na akili ya kujua na kuamua. Kwa hiyo kwenye nature kuna vitu vingine kama inavyosema, Bwana, viumbe vyako vyote vitakutumikia. Yaani viumbe vinamtumikia Mungu, vinafata amri ya nature. Anasema sasa siku moja nilikuwa napita, nilikuwa mahali fulani nikapita, najua Yesu alisema neno hili limetimia leo masikioni mwenu. Kuna mambo tu nayaona nasema hili lipo siku zote, lakini leo nimeliona. Nilipita tu nikakuta ng'ombe wanakula, wanachunga, wanakula nyasi. Nikawaangalia, nikasema la, hii ndio Mungu alisema viumbe vyako vinakutumikia. Huyu ng'ombe anakula kwa bidii, hajui kwamba kula kwake ndio maziwa anayowapatia binadamu. Anakula kwa bidii, hajui anaenda kuchinjwa pale Vingunguti. Yaani anapata tabu kukaa zizini, umfungulie akale. Lakini kumbe kwenda kula na tamaa yake ya kwenda kula na kula kwa bidii na kutafuta kabisa apate mwili nyama ya sikukuu zetu, anamtumikia Mungu. Jua halina sauti, halina nini, lakini ndio linasababisha upepo, maji kupanda, mvua kunyesha, linamtumikia Mungu. Viumbe vyako vyote vitakutumikia. Sasa sisi binadamu tunamtumikia kwa akili na utashi. Ni nature, lakini imefafanuliwa, tuielewe, tuifanye, kwa sababu kwenye dhambi lazima ujue na utake. Bila hayo hakuna dhambi hii iliyoandikwa. Utakuwa umekosea, lakini huna dhambi. Ni kama paka au mbwa anavizia vizia nyumbani kwako, na wewe huna mageti sawa sawa, huna milango sawa sawa, akaingia akala ugali uliobaki, na wewe una njaa, unakuta mbwa anatoka anamalizia ugali. Ukitaka kumpiga anakimbia, unazunguka nyumba, umechukua jiwe, akitokeza kwenye kona umpige kwa hilo jiwe. Kumbe kuna mtoto alikuwa anacheza, alipoona mbwa akatangulia yeye kutoka, ukaua mtu. Umeshaua mtoto, mbwa ndio anapita anakimbia. Hakuna dhambi, kuna kosa tu serious, lakini si dhambi, kwa sababu hukujua, hukudhamiria. Kwenye dhambi lazima kuna kujua na kudhamiria. Kwa hiyo unakuta Dhambi kumbe inahusu kukosa hiyo nature na maagizo ya Mungu aliyoandika na kuyatamka. Lakini tunaweza kwenda zaidi. Sasa dhambi ni nini hasa? Wagiriki walitumia neno amatia au hamatia, H A M A R T I A, kuonyesha kwamba dhambi ni nini na ina matokeo gani. Hamartia maana yake ni kwamba unakosa, unalenga kitu unakikosa. Kwa mfano, ikiwa mahali fulani anatokea simba na wewe una risasi mbili tu kwenye gobole lako, usalama wako umpige simba. Sasa anaponguruma nguruma unalenga vizuri, unasema nikikosa nimekwisha. Unafyatua bunduki linatoka kwingine risasi, unafyatua la pili umeshamkosa, utabaki. Hiyo ndiyo hamatia, umekosa shabaha. Sasa una apply kwa mambo ya Mungu sasa, kwa sababu inaposema tu usizini kwa mfano, mtu anasema sasa ndiyo ubaya wake ni nini, maana yake nini? Ni kusema kwa Kiswahili neno dhambi, dhambi kwangu mimi huwa ni kama nalielewa na naweza kulifafanua, lakini neno lenyewe halitii uzito. Hata kwa Kiingereza sin, sin, labda Waingereza wenyewe ndio wanaweza kuona uzito, lakini neno lenyewe sin, don't sin, huoni uzito. Ukiambia sasa usizini, kuna shida gani? Kuna shida gani? Lakini ukijua kumbe dhambi sio kwamba tu jambo fulani, unakosa shabaha kwenye hali ambayo inaleta kifo. Una risasi, una bunduki, kuna chui, unataka umpige kabla hajakurukia, unamkosa, anakurukia. Ndio maana ya dhambi. Dhambi si swala la kufikiri fikiri, ni kitu halisi kabisa. Unaposema usiibe, inategemea unajua lugha kiasi gani na wewe tabia yako umejijenga vipi, lakini Mungu alikuwa na maana ya hiyo. Ni kama usikose shabaha. Ukiiba maana yake umekosa shabaha na matokeo yake ni kifo. Tukielewa hivyo, dhambi inakuwa na uzito. Si swala la Mungu kukataza, ni swala la uhalisia wa jambo lenyewe. Jambo lenyewe ni halisi. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, tuchukulie swala la dhambi kwa uzito huo. Sio mambo ya juu juu kwamba nimekatazwa. Umekatazwa kwa sababu ya hasara iliyopo. Wagiriki waliweka neno hilo, andika amatia. Unakosa, ukikosa ni kama kuna ndege Kongo, sijui ilipigwa bomu au ufanya nini, lakini mkia ulikatika. Ndege inaruka juu alafu mkia ukakatika huku nyuma. Sasa walikuwa juu sana. Sasa wakikatika kule ndani ya ndege, shinikizo la hewa ni kubwa, pressure, nje hewa ndogo. Kwa hiyo likitokea tundu mnafyonzwa nje.
Mmoja alifyonzwa na kiti chake, akaondoka na kiti chake hewani kule. Sasa hamartia dhambi ni kwamba una mwavuli. Ukiufyatua huo mwavuli hutafika chini na kupasuka pasuka, mwavuli utakushusha taratibu. Hamartia dhambi ni huo mwavuli usifyatuke. Ndio maana ya dhambi. Mwavuli ukikataa kufyatuka, na wewe ndio uliutegemea ushuke pole pole vizuri, ndio maana ya dhambi. Kwenye Biblia ndio maana ya dhambi. Tusiseme tu juu juu dhambi bila kuona uzito wa hiyo. Sasa katika dhambi ile ya asili ilileta baada ya Mungu ni kama kusamehe. Sema sasa nyinyi mmeleta kifo. Mmeleta kiburi. Mmeharibika. Mmeharibika. Nilivyowatengeneza hamko hivyo. Maana yake dhambi ilikuwa kitu halisi, sio kwamba tu kuna kikatazo fulani umekidharau, ni kitu halisi. Kikaletwa kitu kinaitwa udhaifu fulani. Udhaifu ule umeandikwa katika niseme mstari mwingine, Yohane sura waraka wa kwanza wa Yohane, waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 2 aya ya 16. Yohane, waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 2 mstari wa 16. Nasema kwa anguko hilo tulipata makovu. Uwezo wetu ukaingiliwa na ukilema. Kilema cha kwanza, tamaa ya mwili. Kilema cha pili, tamaa ya macho. Kilema cha tatu, majivuno ya nafsi. Tamaa ya mwili ni maelekeo tofauti na Mungu alivyoumba. Kutamani kuridhisha mwili, mwili uridhike, ni kasoro, ni kilema kinachotokana na dhambi ya asili. Mwili kuridhika, kula, kunywa na mambo ya uasherati. Mwili unakusukuma kabisa kinyume cha nature, kwenye kula, kwenye kunywa, kwenye uasherati. Ule uwezo aliokuumba Mungu nao mwanzo umeingiliwa na huyo mdudu. Tamaa ya mwili inaitwa tamaa ya mwili, yaani kuridhisha mwili, mwili uridhike. Unataka kuamka, una kazi nyingi, lakini badala ya kuamka unageuka tu, unajifunika tena. Badala ya kuamka mara ya pili unageukia tu, unajifunika tena. Mwishowe jua linatoka saa 2. Utatoka saa 11 unatoka saa 2. Kwa sababu ya mwili umekataa, umeharibika, umeharibiwa na dhambi. Tamaa ya macho, kutoridhika, kukusanya. Unapenda hiki, unapenda hiki, unapenda hiki, unapenda hiki, unapenda hiki. Unaweza kuwa na baskeli hata 10 na hata mtoto huna. Sasa baskeli 10 za nini? Ungekuwa na watoto labda 10 au watatu. Sasa unapenda tu baskeli, unanunua unaweka, unanunua unaweka, unaweka gari 4, wewe gari. Tamaa ya macho.